Tuketi. Ndugu zangu, sasa itafuata ibada ya kuwapokea wanachama wapya wa chama cha Shujaa Imakulata. Naomba nimkaribishe Mhashamu Baba Askofu ili aendelee na ibada hiyo.
Wanaotaka kujiunga na chama cha Ushujaa wa Imakulata wasimame. Tuombe. Ee Mungu unayebariki watu wako wakati wote na kutujalia mifano ya utakatifu, tunakuomba utusaidie kuufuata mfano wa Mtakatifu Maximilian Maria Kolbe shahidi, ili hawa watumishi wako kwa kujiweka wakfu kwa Bikira Maria waweze kueneza ufalme wa moyo mtakatifu wa Yesu popote duniani. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Ndugu wapendwa, sharti la kwanza na la lazima la kujiunga na chama cha Ushujaa wa Imakulata ni kujiweka wakfu kabisa kwa Bikira Maria Imakulata kwa hiari kama chombo kitiifu na chenye ukarimu mikononi mwake. Basi kujiweka wakfu kwa Bikira Maria ni nini? Kujiweka wakfu kwa Bikira Maria ni kujiweka wakfu mwenyewe pamoja na vitu vyote, matendo na maisha mazima. Tunakuwa kama Maria tukimruhusu kutenda ndani yetu, tukimruhusu ili yeye atuunde na kuchora ndani mwetu picha ya Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo tuweze kuwa watu wa Mungu, kuwa wa Bikira Maria kwa ajili yake na mali yake ni sharti muhimu la kwanza. Kuwa shujaa wa Imakulata ni haiba ya pekee ya chama cha Ushujaa wa Imakulata. Katika kujiweka wakfu tunamtolea Bikira Maria vyote. Mtakatifu Maximiliano alisema, kama sisi tu mali yake, basi vyote vilivyo vyetu ni vyake, na Bwana Yesu anapokea vyote kutoka kwetu kama kutoka kwake, kama vitu vyake. Si sisi wenyewe tunaomtolea Mungu shughuli zetu zote, bali yeye Imakulata kwa niaba yetu sisi tulio mali yake. Kama alama ya nje ya kujiweka wakfu kwa Bikira Maria Mtakatifu, Maximiliano alichagua medali ya muujiza. Basi sasa medali hizo zitabarikiwa na kuvalishwa wanachama wapya. Mungu uliye asili ya baraka zote, tunakuomba ubariki medali hizi, ubariki na vitabu hivi, ili hao watakaotumia medali hizi na vitabu hivi waweze kupata mafaa ya mwili na ya roho kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amin.
E Imakulata, Malkia wa mbingu na dunia, makimbilio ya wenye dhambi, mama yetu mpendwa sana, naweka mikononi mwako maisha yangu, kifo changu, uzima wangu, ili unitumie mimi kulingana na mapenzi yako. Nitumie mimi, e Bikira Maria Imakulata, ili yatimie yale yaliyoandikwa juu yako. Atakiponda kichwa chako na umeharibu uzushi duniani, ili niwe chombo kisafi na cha kufaa kutumiwa nawe, ili ujulikane na upendwe na mioyo yote, hasa wengi waliopotea au wapo katika hali ya uvuguvugu, ili idadi wanaokupenda iongezeke na ufalme wa moyo mtakatifu wa Yesu uweze kuenea pote duniani. Haya naweza kuyafanya, ewe Mama Mtakatifu Imakulata, kwa msaada wako, kwa kuwa panapo neema zako, hapo tu ndipo uongofu na utakaso wa mioyo waweza kupatikana, na pia hapo tu ndipo ufalme wa moyo mtakatifu wa Yesu unaweza kuanzishwa.
Bikira Mtakatifu, nistahilie kukusifu.
Nipe nguvu za kushinda adui zako.
Pokea medali kama ishara ya kujiweka wakfu kwa Bikira Maria na uivae kwa matumaini ili kuishi chini ya ulinzi wake uweze kufikia ufalme wa mbinguni.
Kwa kuweka wakfu kwa Bikira Maria mmekuwa mashujaa wake. Chini ya ulinzi wake mweneze ndani mwenu na katika mazingira yenu ufalme wa moyo mtakatifu wa Yesu.